Mambo saba yaliyonisaidia kufanikiwa maishani. Powerful. Mambo saba yaliyonisaidia. Kwa hiyo nakueleza kitu ambacho nimekiishi, sio somo nililolitafuta ili kujaza siku ya leo ya Jumapili. Hapana. Siku hizi nafundisha vitu nilivyoviishi. Maana baada ya kumtumikia Mungu zaidi ya miaka 40, nina mengi ya kuongea, sio machache. Nina madarasa pia mengi mengi ya kufundisha. Over 40 years ya kujifunza mbele ya Mungu na kumtumikia, nina mengi ya kusema. Nina hazina, kwa sababu nakuwa nimeenda mbali katika kumjifunza. Na kwa sababu hiyo, ukinisikiliza kwa makini, kuna kitu utakiokota kitakusaidia. Kuna vingine unaweza ukavisikia usivielewi kabisa. Hata hivyo nakusihi usiviangushe. Okota tuweka kwenye mfuko, vitakusaidia mbele. Sio unabeba kile unachokielewa tu, hata vile usivyoelewa weka tu, vitakusaidia wapi? Mbele. Kwa sababu ulipo sasa unapajua, lakini unapokwenda hupajui. Lakini yule aliyekwenda mwendo zaidi ya kama nusu karne anaweza kukueleza mbele kukoje. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naweza kuvisema kwa sababu hiyo naifahamu, lakini nitakuuliza swali moja. Kama unaifahamu, umekwamaje kimaisha? Kama ulikuwa unaijua, umekwamaje kimaisha hujatoka? Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kama ulikuwa unaijua, imeshindwaje kukusaidia ukatoka kimaisha? Mimi nasema mambo saba yaliyonisaidia, ina maana tayari yameshafanyaje? Nisaidia. Na sio maongezi, ni kitu ambacho macho ya kila mtu akitaka kuniangalia ataona kwamba huyu ushuhuda wake anachoongea ni cha kweli. Mambo saba haya nayaongea mimi. Sasa yako mengi zaidi ya haya saba yaliyonisaidia, lakini kibali ambacho Mungu amenipa ni kuongea mambo mangapi? Saba, ila yako mengi zaidi. Na mind you, nataka nikukumbushe kwamba siri hizi ninazotoa sio siri ile ambayo Yesu nilipokutana naye aliniambia. Nataka kurudi pale pale ili tukae sawa ndani ya nyumba. Ile siri ya nguvu ya upako ile alisema sitakaa niiseme. Na nilishawaambia miaka yote. Nilishawaambia mimi miaka mingi sana. Kwa hiyo hata ningesema leo nitafundisha siri, sio ile. Nataka ujue sio ile, hata kama sitarudia sentence hii. Sio ile. Sio ile. Pigia na mstari pale. Sio ile. Kwa hiyo hizi ni siri zingine tu ambazo wewe zitakutoa ukifuatilia, ukizifuatisha. Kwa hiyo yapo mambo mengine zaidi, lakini hapa leo nitaongea mambo saba. Haya nimeyaishi, yamekuwa sehemu ya maisha yangu, na katika kwenda nayo yamenisaidia moja baada ya lingine, kwa pamoja yamenifikisha hapa nilipo. Narudia kusema yapo mambo mengine mengi tu, lakini kwa leo tutabaki na mambo saba. Katika kusafiri kwangu katika safari hii ya utumishi na mafanikio Mungu alionipa, kwa sababu utumishi siku zote lazima uende na mafanikio. Au unarudia, tuache neno utumishi. Kumpenda Mungu lazima kuende na neno mafanikio. Hamna mtu kwenye Biblia alimpenda Mungu akawa maskini. No, hamjanisikia. Now, hebu tupige hesabu za haraka haraka kama vile 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Hizi ni hesabu za haraka haraka. 1 jumlisha 1 2. 2 jumlisha 2 Hizo ni hesabu za haraka haraka, sio zile za vipeuo, vipenyo nini, zitatuumiza kichwa. Tuachane navyo. Maana jamani, maisha tayari ni magumu. Kwa hatuhitaji kuongeza ugumu juu ya maugumu uliopo. Inabidi tufanye mambo yawe rahisi ili watu wapite haraka waende. Come on now. Hata ukiwa unaongea na mwenzako usimletee mapicha picha mengi, maisha tayari yamebana. Jaribu kumrahisishia mtu apate unafuu, apenye angalau mambo yaende. Come on now, come on now, come on now. Maisha tayari yamebana. Maisha sasa hivi yamebana. Wewe weka ulaini kidogo na urahisi kwa kila unayeongea naye. Sawa jamani? Kwa hata mimi hapa nakupa unafuu wa maisha. Utakapoweza kusikiliza kwa makini utaweza kupita na kutoboza kabisa ukafanikiwa. Kwa hiyo niliamini katika mambo haya saba. Baada ya kuyafuata na kujifunza, nikaamini katika mambo haya saba. Yaani ina cost imani, narudia, inagharimu imani kuamini mambo haya nitakayokuambia leo. Niliamini kwamba moja, tunajifunza kwa mafundisho. Hili ni jambo la kwanza. Nilijua kwamba nikikataa kujifunza au kufundishwa siwezi kutoboza. Nilijua kwamba ni lazima nijifunze kwa waliofanikiwa maishani. Niliamini kwamba kwa kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa kiuchumi, kiupako, nguvu ya Mungu katika utumishi, katika kumpenda na kumjua Mungu, katika usafi wa kila kitu, niliamini nitatoboza. Kwa nilikamata hilo neno. Na ninataka ulishike vizuri andiko, agizo hili ninalokupa la kwanza. Lishike vizuri. Na maneno haya ninayoongea ni yale ya mtu mwenye akili kunielewa. Kwa sababu makanisa sasa hivi yaliyo mengi kweli tunapenda kuongea habari za utakuwa na nyumba mbili wiki hii, magari yataonekana. Mtu anaangalia magari haoni hata yanakotokea. Lakini saa injili hiyo inahubiriwa kila mtu amen. Watu wanakimbia kupanda mbegu, lakini ukishaanza kufundisha mambo kama haya yanagharimu nini? Akili. Na akili ndio injini ya kila kitu. Injini ya sasa lazima hata kumpenda Mungu, Mungu anataka mtu mwenye akili pia ili aongoze wengine. Musa alikuwa ni mwenye akili kuliko wote wale waliokuwa Gosheni kule. Gosheni kule walikuwa wamejirundika, wana wa Israeli kule wamejirundika, wanatumikishwa, hamna mwenye akili hata mmoja. Hawajui wanatokaje. Hata walipofunguliwa wanasema tunatamani zile kachumbari za Misri. Angalia hiyo akili. Wameshafunguliwa, wamevuka bahari, wanaenda, wanasema lakini bora kule. Lakini Musa alikulia nyumba ya kifalme, akafundishwa, akili ikawekwa vizuri. Mungu akasema wewe pamoja na kwamba umeua mtu, umefanya nini, sijui umefanya nini, wewe ndio utawaongoza hao wajinga wote uwapeleke Kanani wote. Wengine wanapiga makofi kwa mashaka. Unajua kuna vitu lazima tufike mahali tukubaliane. Hata kama kuna vitu hukubali kwa kutokumpenda mtu, lakini lazima ufike mahali ukubaliane kutokubaliana kwamba hivyo ndivyo ilivyo na hivyo kuwa, na historia haiwezi kubadilika. Huwezi kubadili vitu viwili, huwezi kubadili ukweli na huwezi kubadili historia.
Wazee wa imani walituletea injili ya wokovu. Nabii GeorDavie alileta injili ya kinabii na ndio alikuwa nabii wa kwanza nchini. Huwezi kubadili ukweli na huwezi kubadili historia. Sasa nimetia akili kwa watu wengi, wamekuwa sasa manabii, mitume, nani, wengi sasa wako wanaenda wako. Kama watafanikia, hii ni shauri nyingine. Kufanikiwa. Kufanikiwa ni shauri, hii ni shauri nyingine. Lakini kwamba wamekuwa manabii, wengi wamekuwa manabii na wengi wanaendelea kuwa manabii kwa kuitwa au kwa kujiita. Sasa niliamini kwamba tutajifunza au ninajifunza au nitadumu kujifunza kwa mafundisho. Mafundisho ni kitu muhimu katika maisha. Inategemea ni fundisho la aina gani. Likiwa potofu utapotoka, likiwa zuri utaenda. Sasa lazima hapo uwe na akili ya kuchambua kipi ni chakula bora. Ndio maana unaona wengine fundisho la kula chumvi, fruta wanajaza kwenye hii mikoba hii yote mnayobeba. Kuna makanisa mengine yote imejaa chumvi. Kila akifika mahali ananyunyiza. Kapeti ananyunyiza, dukani ananyunyiza, milangoni ananyunyiza, suti kama hii ananyunyiza. Akili imeprogramiwa. Fundisho hilo. Kwa hiyo niliamini kwamba tunakuwa au tuseme nitajifunza siku zote na nitadumu na ni lazima nidumu kujifunza kupitia fundisho. Fundisho gani? Lililo sahihi. Na ndio maana nimedumu kuwafundisha mafundisho mengi, tons, mengi, mengi, mengi. Na hili pia litakaposikika tena na tena na tena litakuwa la baraka. We learn by teaching. Tunajifunza kwa fundisho au mafundisho. Ukisoma katika Matendo sura ya 2 mstari wa 42 wanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Fundisho ni msingi wa kujua tunaelekea wapi, tunapita wapi. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo yepi ya Kristo, huyo ana Baba na Mwana pia. Fundisho ni kitu muhimu sana. Mithali sura ya 23 mstari wa 23, inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Siku zote dumu kujifunza kupitia mafundisho. Usidharau mafundisho. Usiseme leo hamna upako show, baba anafundisha. Utakuwa mjinga. Ndio maana inakuwa rahisi ukiambiwa kuna karanga za upako, tupia mbili mbili kila siku mdomoni, usizidishe. Moja asubuhi, moja jioni. Kwa hiyo umezipanga karanga, unakutupia moja asubuhi, moja jioni. Ye nini? Karanga za upako hizi. Usipodumu katika mafundisho sahihi, kuna mwingine atakufundisha mafundisho potofu na atafaulu, kwa sababu akili yako imebaki tupu. Usidharau mafundisho. Nikitoa kitabu cha mafundisho, nunua, jiweke. Anasema inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Suleiman anaongea vitu kama hivi, lazima umsikilize mtu kama huyu, kwa sababu kwanza ni tajiri kuliko matajiri wote. Hilo tu peke yake Bila ya mambo ya Mungu ya upako, hilo tu linatosha kukusimamisha na kufanya umsikilize. Hilo tu peke yake. Unajua kuna vitu vya ajabu. Mimi hapa huhitaji kunisikiliza kama nabii mara nyingine. Kama akili yako inakataa mambo ya unabii nilionao, lazima utanikubali kwamba mimi ni tajiri. Lazima. Maana hata akili yako ile tu bila Mungu ukiwaza jinsi unavyolala na njaa, unapiga kazi, unaimbulia hela kidogo, hujaweza kuwa na mafanikio nilionayo, lazima usimame unisikilize. Nitakuwa na kitu cha kukupa na kitakusaidia. Kwa hiyo sikulazimishi unikubali kama nabii tu. Kizuri cha jiuza. Vyote nilivyo navyo vinajiuza vyenyewe, Mungu alivyonibarikia. Marko sura ya 4 mstari wa 2. Akawafundisha, sema akawafundisha. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake. Akawafundisha mambo mengi, akawaambia kwa mifano, akawafundisha. Huyo ni Yesu. Kwa lazima tukubali mafundisho. Kama unataka kufanikiwa maishani, lazima upokee mafundisho ninayokupa na uyakubali kwa moyo wa kuyakubali, bila moyo wa kwa nini. Moja, nimemaliza. Imani yangu ilinituma kuamini katika nini? Mafundisho. Umuhimu wa mafundisho sahihi ili niweze kufanikiwa. Nilijitafutia hazina za mafundisho sahihi. Sio kila mafundisho. Namba 2, niliamini kuwa tunakuwa tunapowasaidia wengine kukua kiroho, kiujuzi na kimaarifa. Niliamini kuwa tunakuwa, we grow. We grow as we help others grow. Yani maana yake tunakuwa. Mmenielewa eh? Kukua. Tunakuwa tunapowasaidia wengine kukua. Yaani kadri wewe unavyomsaidia mwingine kukua, kuinuka, ndivyo na wewe unafanyaje? Ndio maana nimefika hapa nilipo leo. Kwa sababu yule yuko chini, ninapomshika hivi na mimi niko hapa na mimi nahitaji ninyooke. Kwa hiyo ninapomshika hivi tunasaidiana. Yeye anajaribu kunyanyuka na mimi najaribu kumvuta, kwa hiyo nazidi kuwa imara na yeye ananyanyuka na mimi nanyanyuka. We grow as we help others grow. It's powerful. Niliamini, nikaweka, nikawa muumini wa hili neno. Nikasema nitadumu kuwasaidia wengine hata kwa kidogo nilichokuwa nacho miaka ile. Nilikuwa na suruali mbili, shati mbili, nampa mtu mmoja, nabaki na moja. Kesho Mungu anatoa muujiza, naongeza shati zingine mbili, nagawa wengine moja. Yule anakuwa na mimi nakuwa. Sikuamini katika kukua mwenyewe tu.
Na kuacha wengine. Sikuamini katika hilo. Niliamini kwamba nitazidi kukua kwa kuwasaidia wengine kukua. Utalikumbuka hilo siku zote za maisha yako. Unaweza kumsaidia mtu kukua kiroho na wewe unakuwa kiroho. Unamsaidia kukua kiujuzi, habari ujuzi fulani au ujuzi hata wa kumtumikia Mungu, ujuzi wa kazi, ni experience, ni skills. Inawezekana maarifa fulani ambayo mtu anahitaji. Hapa navukaje? Hapa navukaje mtu wa Mungu? Maarifa fulani. Na ni kila nilipomsaidia mtu jambo fulani, na mimi niliongezeka pia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 unasema hivi: uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Uwakumbushe, lakini anasema uwakumbushe based on hii. Yani anamaanisha kadri unavyowakumbusha ndivyo unavyokuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu. Hilo neno la kupigia mstari, mzoefu. I mean, you gotta be experienced. Lazima uwe na experience, ufike mahali ujue kitu unachokifanya. Siku moja niliwahi kutoa mfano mmoja wa kwenye kipindi, si nadhani ilikuwa ni wakati wa Premium Partners nadhani. Niliwahi kutoa mfano fulani. Watu fulani walikuwa wanahangaika kutengeneza meli kubwa sana, injini yake imenoku, imeharibika. Wanajaribu kuitengeneza, sijui ilikuwa imeharibika kitu gani. Wanahangaika, mainjinia wamekaa pale, wamesoma, wamepata vyeti vyao, lakini kuna mbabu mmoja yeye vyeti vyake hata hajui ameweka wapi. Kashazeeka, lakini ana experience za kutengeneza meli za injini kwa zaidi ya karne. Lakini hao jamaa vijana wametoka chuoni, wametoka chuo kikuu, wamehitimu na vyeti, maprofesa, wamefanya na graduation na masherehe, wameingia kazini, wanapambana na mzinga wa injini ya meli ambao umefanyaje? Umekwama. Fufua hiyo meli iondoke. Wamehangaika, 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 wamehangaika. Baadaye anapita mzee, vipi hapo? Wengine wanamdharau. Sasa huyu ameisha. Kumbe yule mzee ndio experienced, ni mtu mwenye skills. Yaani analala anaota engine yote ya meli. Analala anaweza kuota amefungua hii imeenda huku, propeller imekaa huku, sijui kitu gani, hii imekaa huku, hii imekaa. Yaani afu anaviunganisha vyote kwenye ndoto. Hawa vijana wakilala wanaota graduation, wanaota jinsi watakavyovaa lile vazi la sherehe na nini na kuvalishwa lile ua lile. Babu ameshasahau hizo, hata vyeti kashatupa zaidi ya miaka 50 anafanya kazi. Ana experience sasa, anazeeka lakini ana experience, anatembea tu namna hii. Lakini ana uzoefu wa kazi yake. Vijana wamehangaika, wiki inakata, meli inakwama. Babu alikuwa na alivyoiangalia akasema, hebu subiri.
Akatoa kinyundo kidogo mfukoni mwake, anatembea nacho. Yani katika nyundo zote alipata experience kwamba nyundo hii naweza kugonga nayo popote pale. Come on now. Come on now. Yeah. Hallelujah. Naweza, yani wait a minute. Anasema si, hebu kaa nimalizie hii kitu. Daudi alikuwa experienced kurusha nini? Kombeo. Hata alipoambiwa Daudi vaa magwanda ya jeshi akavaa. Akasema huu ni upuuzi wa graduation. Hebu toa. Akavua, akashika kile kombeo. Kijana yuko namna hii. Ana experience, alafu anajua nikipiga inaenda wapi. Babu alikuwa anajua katika nyundo zote alizojifunza vyuoni, alijua sasa katika umri wangu wa kujua hii kazi naweza kutembea na aka kadogo hivi kanafanya kazi yote. Akainama pale, akagusa, akamwambia ngoja, akagonga ta, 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 akamwambia hebu washa, ikawaka, afu akarudi nyuma. Jamaa wanamuuliza bei, kaa tuende na bei, maana ujuzi unaenda na gharama. Ukiona taa inawaka ujue mafuta. Kaambia, mzee ulifanyaje? Haongei kitu, yuko tu. Wanamwambia tunaweza tukupe shilingi ngapi? Anasema that will be $10,000. Dola 10,000? Dola 2,000? Hapana. Hizo unazosema wewe ni za sijui kitu gani, lakini kujua wapi pa kugusa ndio dola hizo zingine zilizobaki. Ilikuwa ni mfano wa muda mrefu, lakini nadhani nitakuja kukumbuka siku nyingine. Mfano wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuwa mzoefu. Ndio maana kinachowashinda vijana kupata kazi, wanakwenda wanaambiwa tunataka uwe na uzoefu wa miaka 3. Sasa mtu ametoka kwenye graduation, uzoefu wa miaka 3 ameupata wapi? Ameupata wapi? Wanaomba kuhurumiwa. Na wengine neno la nabii wanategemea ili wavuke angalau waonekane kama wana uzoefu kidogo, lakini hawana uzoefu, ili waweze kuchukuliwa tu waende wakaanze kupata nini? Uzoefu. Sasa Paulo anamwambia Timothy mtoto wake, anamwambia uwakumbushe ndugu mambo hayo, yepi hayo niliyokufundisha, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Yesu Kristo na mzoefu wa maneno yote ya imani, yote yote maneno ya imani. Kila likija hivi unajua hapa maana yake ni hii. Ukiona mtu anakuja na pepo la aina fulani, unajua nimeshaelewa. Sio anakuja vile unasema toka, alafu unamwambia nishikie koti langu, unamwomba mhudumu, toka, nisikie, nibebe koti langu. Nani akubebe koti lako? Umekuja nalo umevaa mwenyewe, unataka kusumbua kila mtu. Alafu pepo anakuambia sitoki. Akishaanza kufanyia hivyo pepo unafanyaje? Unasema hebu tuwe mbele za Bwana kwenye maombi. Haleluya. Ukishafunga macho unawaambia muondoeni huyu, mpeleke kwenye kibanda cha maombi. Peleke kule kwenye vibanda vya maombi, vijana waombe. Nabii mkuu anamaliza vitu vyote hapa hapa, unaangalia. So niliamini ya Kwamba tunakuwa tunapowasaidia wengine kukua. Kadri ninavyokusaidia wewe kukua, iwe kiroho, kiujuzi, kimaarifa, ndivyo na mimi ninavyokuwa na experience, ninavyozidi kukua katika hiyo taaluma, katika huo wito, katika huo ujuzi, katika hayo maarifa. Anasema na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Namba tatu, jambo la tatu lililonisaidia kufanikiwa katika maisha, niliamini kwamba tunainuliwa ili kuinua wengine. Niliamini na ni muumini mzuri kabisa mpaka kesho. Naamini kwamba ninainuliwa ili kumuinua mtu mwingine. Siamini kwamba nikishainuliwa niseme I have arrived. No. Ninaamini kwamba ninainuliwa ili kuinua watu wengine. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoenda kule Kanani msisahau kuwafadhili watu wageni, kwa maana na nyinyi mlikuwa wageni kwenye nchi ya Misri. Usisahau kumfadhili mtumwa, kwa sababu na wewe ulikuwa mtumwa kwenye nchi ya Misri. Ndio maana siachi kuwasaidia wanyonge, kwa sababu na mimi nilikuwa mnyonge at one time. Siachi kusaidia maskini, kwa sababu na mimi nimetoka katika umaskini. Siachi kusaidia wenye kipato cha chini, kwa sababu na mimi nimetoka kwenye kipato cha chini. Wala maombi yangu hayakuwahi kuwa Mungu niinue nifanikiwe ili niondokane na taabu hizi nilizonazo. Sijawahi kuomba namna hiyo. Maombi yangu yalikuwa, Mungu, laiti ungenipa nafasi moja ya kuinuka, nimsaidie na huyu mwenye shida. Kila nilipokuwa naona watu wana shida, nilikuwa naumia sana, alafu sina jinsi ya kumsaidia mtu. The way Mungu aliponiangalia, ule moyo niliokuwa nao ilikuwa sababu tosha ya kunipa nafasi ya kuinuka ili niwainue na wengine. Mungu akupe moyo wa namna hiyo. Mungu akupe kuona kwamba akikuinua, akupe moyo wa kuona kabla hata hajakuinua kwamba hitaji la mtu mwingine litakuwa siku zote la kwanza kabla ya hitaji lako. Kwa sababu hitaji lako ili umsaidie mwingine lazima la kwako litakuwa limejazwa. Mungu akupe moyo wa namna hiyo na kutamkia upokee huo, kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu. Utakumbuka siku zote hii point namba 3. Niliamini kwamba tunainuliwa ili kuinua wengine. We are lifted to lift others. We are lifted to lift others. Sio tunainuliwa ili kuwa masuperstar.
No, tunainuliwa ili kuinua wengine. Kuna watu wengi wana mateso au wana mtu wa mkombozi yoyote. Kuna watu wengine mliishi kwa shida, mmesoma, mmepata hata kazi, hauwezi kusaidia mtu hata mmoja. Ni dhambi, ni dhambi sana. Saidia watu, saidia watu. Kuna watu wengi wana shida. Usicomplicate life ya watu wengine. Watu wana shida, saidia watu. Watoe hata wawili watatu, wasaidie watoke. Thawabu yako itadumu milele. Thawabu yako itadumu milele. Kwa nini nasema thawabu yako itadumu milele? Unaposaidia mtu mwingine, Mungu ameiweka hiyo kama njia ya kukufutia wewe. Hii point inaniumiza sana. Dunia sio rafiki sana na maisha yetu. Kuna watu wana chuki juu ya maisha yako. Kuna watu wana wivu na maisha yako. Hata ukipata cheo, kuna watu wengine wanataka hiyo nafasi na saizi tayari wanakuendea kwa waganga. Lakini Mungu ameiweka hiyo, akikuinua, alivyonifundisha, akikuinua ukawainua wengine, amenifundisha kwamba kwa njia hiyo unaongeza watu wanaokuombea mema kwa Mungu. Kwa sababu wale wanaoenda kwa wachawi hawafanyi mema kwa watu. Lakini unavyozidi kuwasaidia wengine, unakuwa umejitengenezea jeshi lako binafsi, jeshi kabisa la kwako kabisa mbele ya Mungu. Hilo litakuwa linakusema mbele ya Mungu, linasema Mungu msaidie mtu huyu, muinue, alinikuta nina shida, muinue, msaidie, mkinge na maadui, hivi na hivi. Watu watakuwa wakisema maneno. Huwezi kujiombea mwenyewe. Hata ungekuwa muombaji vipi, huwezi kujiombea mwenyewe. You need people. Unahitaji watu. And it's simple. Unaweza tu ukajitengenezea jeshi lako mwenyewe la watu waombaji. Kuna wengine hawa sio hata waombaji, lakini hata kama ni mtu wa barabarani ukimsaidia, kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu. Akisema Mungu akuepushe na maadui zako, Mungu amesikia. Mungu amesikia. Niambie, huyo ni mmoja, wakiwa watu 10, wakiwa watu 100, kokote unakokwenda unaruka mitego mingine hata huielewi, lakini Mungu anakuepusha, unapita. Anakuepusha, unapita. Nuksi za watu, mikosi ya watu, unavuka, unadumu kuvuka. Kwa sababu gani? Unainua wengine, unakumbuka kuinua wengine. Keti. Kumbuka pointi yangu namba 3. Niliamini kwamba tunainuliwa ili kuinua wengine.
Hata ungesaidia ndugu zako binafsi wa kuzaliwa, hiyo haigusi sana kwa Mungu kama ukisaidia mtu baki. Saidia ndugu zako, kila kitu ni sawa, fanya kila kitu vizuri, lakini kumbuka kusaidia watu baki, maana hao sio damu moja na wewe. Kwa hiyo damu zao zinakwenda kuteketeza damu zingine mbaya zote zenye husuda, zenye chuki. Lakini ukisaidia ndugu zako tu, damu zao zitakwenda kwa damu zako. Kila ndugu yako popote alipo atakupenda. Ndugu yako tu popote atakuwa anakupenda, anakuja ndugu tu, ndugu tu, ndugu tu, ndugu, mandugu, mandugu. Lakini ukitoka nje ya mlango, chuki, chuki, usuda, usuda, vikwazo, vikwazo, mikwamo, mikwamo,